Na mstari ufuatao wa Kutoka 19:5. Actually tumeamka na mistari miwili, lakini nianze na Kutoka 19:5. Inasema, sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Kwa hiyo leo umeamka ukiwa tunu mbele za Bwana, kwa sababu ya mwezi huu Mungu alikuwa anakuandaa kuwa nani? Tunu. Na tunu ni kitu cha habari mno, hakipatikani kirahisi. Hata wewe ni shahidi kwamba umepita katika mambo makubwa makubwa magumu magumu, lakini hatimaye umefika leo ukiwa umesafishwa, umetakaswa kwa damu ya msamaha, umeketishwa kwenye kiti cha agano jipya, umepewa moyo mpya wa agano jipya. Hapo ulipo, hata nikikupa trilioni 1 sasa hivi huiogopi, maana ule moyo, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye analinda moyo huo na ndiye atakayekuelekeza cha kufanya. Zamani ungeweza kuogopa ukipewa ghorofa, lakini sasa hivi hutaogopa, maana moyo ulionao ni wa vitu vikubwa, ni wa mambo mazuri, ni wa furaha na amani, ni wa kicheko na nderemo. Kuugua na huzuni vimekukimbia. Kwa hiyo hapo ulipo kwa kweli ni furaha na nderemo. Ndio maana mwimbaji ametuimbia tumeshinda. Ninaomba kila mmoja apaze sauti amwambie Mungu ninakushukuru kwa kibali ulichonipa kukuona leo, kuamkia ibadani leo, nikiwa nimekalia kiti cha agano jipya, nikiwa na moyo wa agano jipya ambao unaulinda wewe mwenyewe. Maana zamani nilishindwa kulinda moyo ulionipa, ila huu unaulinda wewe mwenyewe. Ile neno linalosema anayekesha kwa kulinda nyumba yake isiyolindwa na Mungu hakesha bure. Sasa hatutakesha bure kwa sababu anayekesha ni Mungu mwenyewe, na sisi tumekubali. Labda kama hujakubali, mimi nimekubali. Moyo wa Mungu mwenyewe nimeukubali, na wewe ukubali. Basi naomba kila mmoja apaze sauti, mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu nimekuwa nani? Na mnazungumza kama mnaogopa ogopa hivi. Umeogopa na umekuwa nani jamani? Tunu. Basi paza sauti, mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Kwa ajili ya rehema zako na upendo wako, hakuna kama wewe. Unastahili kuabudiwa. Wewe ambaye umetutengeneza mpaka tumekuwa tunu, wewe ambaye umetupa kiti cha agano jipya. Baba, nakubariki na kuhimidi na kusujudia. Mungu mzuri unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unazidi kuyafunua. Wote tumekuwa tunu. Jina lako libarikiwe Baba. Hatutakutana na jangwa tena, hatutakutana na ukame tena, hatutakutana na kufilisika tena, hatutakutana na kuishiwa tena, hatutakutana na vilio na maombolezo, hatutakutana na kuugua wala huzuni tena, hatutakutana na nafsi kuinama. Wote tunapiga makofi ya shangwe kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa kabisa hiyo. Jambo lingine kubwa kabisa liko katika kitabu kile cha Ezra 9 mstari wa 2 ambalo tumeamka nalo, mbegu takatifu, mbegu njema, mbegu takatifu, mbegu njema ndio tumeamka nayo. Na nitakutafsiria hii, naomba ukae kidogo kwa sababu ya wale ambao wengine wanaenda mjini, kwa hizi dakika 10 zinawatosha kabisa. Nitoe ufunuo wa mbegu njema au mbegu takatifu ni ya jinsi gani, ambayo leo kila anayekubali kufuatana na Mungu Baba ameipokea. Nasema umeipokea hiyo mbegu njema. Jambo la kwanza, wale ambao wana mbegu njema wanaamka alfajiri kwenye ibada. Wanaamkia wapi? Kwenye ibada. Alfajiri na mapema wanaamkia wapi? Ibadani.
Akitoka ibadani haendi kusinzia, maana akienda kusinzia anajua ataibiwa baraka alizopata wapi? Ibadani. Mwandike hiyo, nakupa maana ya mbegu njema. Maana mlikuwa mnawalaumu Waislamu kwamba wanaamka mapema swala swala, wao walijua maana ya nini? Mbegu njema. Unaamkia wapi? Ibadani. Umenisikia? Mwenye mbegu njema anajua kuinama na kuinuka mbele za nani? Mnanisikia nachoongea? Anajua kufanyaje? Kuinama na kuinuka. Ngoja nikuonyeshe. Ibrahimu aliwahi kufanya hicho kitu katika Mwanzo 17. Ngoja nikuonyeshe. Kwenda haraka haraka kwa sababu ya wale wanaokwenda mjini na wao nataka waondoke wakiwa na mbegu gani jamani? Aha. Ngoja nikusomee uone. Nasoma katika Mwanzo 17:1 mpaka 3. Ibrahimu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Ibrahimu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Ibrahimu akafanyaje? Alianguka kifudifudi. Kwa hiyo yule ambaye ana mbegu njema hapati shida kuinama na kuinuka mbele za nani? Mbele za Mungu, kwa sababu hiyo ni nini? Mbegu njema. Niliwahi kuambia mwaka nadhani ni 95, 95 nilikuwa nimetoka Malta, kile kisiwa kilichoko Mediterranean katikati ya Afrika na Ulaya. Sasa nikawa nimepata ndege ya saa 9 alfajiri kutoka Cairo kuja Nairobi. Ilipofika saa ya ibada alfajiri huko juu ya mawingu, nilikuwa nimekaa na shehe mmoja hapo. Hakujali nani anamwangalia na hakujali kama uko juu. Alitandika mkeka wake hapo huko juu, akaanza hapo hapo, wala hakuomba ruhusa kwa air hostess. Tuko wapi? Huko. Wewe unaweza? Na kuuliza unaweza? Labda leo. Yaani hakuomba ruhusa yeyote, wala hakusema jamani samahani, hakuna. Na hakujali kama kuna wanaopita pale kwenye corridor, watajijua wenyewe, yeye na Mungu wake. Maana walifundishwa mbegu njema. Ikifika saa ya ibada usiulize swali, ni kuanza kumwabudu nani? Mungu. Sasa nashukuru leo nimerejea kwako. Lakini pia mwenye mbegu njema, mwenye mbegu njema, ikifika saa ya ibada, hata kama wateja wako mlangoni au wako dukani, ni wengi, wana matrilioni, wanakuja kununua bidhaa, anafunga hafungi? Anafunga, anaenda ibadani, kwa sababu yeye hana kitu wazungu wanaita compromise, hana mjadala na chochote kinachoingilia saa ya nini? Ya ibada. Hata mgeni wa heshima akija kwake hawezi akazuia saa ya nini? Ya ibada. Hata kama ni baba yake, hata kama ni mama yake, hata kama ni baba mkwe au mama mkwe, saa ya ibada, saa ya ibada. Hamjawahi kwenda Kariakoo mkayaona hayo? Wewe, hiyo inaitwa nini? Mbegu njema. Kwa sababu jamani, tuseme kweli, wenye daladala nyingi ni akina nani? Kwa nini? Wao unajua nyie mnalaumu tu. Wenye maboti na meli za uvuvi ni akina nani? Kwa nini? Ndio mnalaumu tu. Walionunua magorofa yote ya London na New York sasa hivi walikuwa ni wao. Yote. Nimefika nikaona, sio mambo ya kusimuliwa. Kwa sababu ya hilo, wao walijua maana ya mbegu njema. Naongea haya maanake wengi wameanza kuniandikia message, wakasema inaelekea wewe umeamua kuwa mtetezi wa Mimi nasema kweli. Mimi nasema kweli. Si swala mtetezi wa Wakristo au Waislamu au Wahora. Mimi nasema imenyoka namna hii. Anayependa mbegu njema afuate, asiyetaka ndio hivyo sasa. Anayetaka vitu vizuri apokee. Ndio hivyo. Hivi ikifika Ijumaa ni akina nani hapo mjini ana noti za fedha? Kila anayepita chukua na weka hapa. Chukua na weka hapa. Inaitwa nini? Sadaka kwa wenye shida za aina mbalimbali. Jamani, kwa kweli namshukuru Mungu kwamba sasa tunaanza na sisi. Tunaanza. Hicho ndio kitu kinaitwa nini? Mbegu njema, mbegu takatifu. Kwa hiyo nataka muelewe kwamba kama mlikuwa mnaona wamebarikiwa kwa vitu vinavyoonekana, sio kwa sababu kwamba wamependelewa. Kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa hawezi kujizuia kufanyaje? Kuviachilia kwao. Mpaka alipoamua kuleta moyo mpya. Maana na wao wenyewe sasa nimalizie, walipewa kasehemu tu. Na wao walikuwa na nini? Na kasehemu. Sasa wote sasa tutoke tulipokuwa twende kwa Mungu Baba. Alafu tupokee full mbegu njema. Pokea full mbegu njema. Umeelewa nilivyomalizia sasa? Na wao Lutu aliwaibia. Kwa hiyo wakapewa sehemu ndogo. Sasa sisi wote sasa tutoke mahali tulipokuwa, tumwendee Mungu Baba aliyekuja na mbegu njema kwa ajili ya kila mmoja. Maana amesema katika, ndio imetimia Yohana 4:20 na ngapi? Na 3 mpaka 24. Mungu alikuwa anatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli, aweze kuwapatia hiyo mbegu njema, ila mbegu njema isingeweza kukaa ndani yako bila moyo wa agano jipya. Sasa Mungu ameamua kupe kwanza moyo wa nini? Wa agano jipya. Kwa hiyo basi ile imani ya kumpendeza Mungu unapokea upokee? Ndio imani ambayo inasababisha usiweze kwenda kushoto wala kulia. Unaelewa kwa nini hawavai viatu msikitini? Ni kwa sababu Musa aliambiwa, vua viatu vyako hapa nilipo ni patakatifu, sipakaribia. Wakafuata hiyo mpaka leo. Lakini nimesema wote sasa tutoke mahali tulipokuwa, tumwendee nani? Mungu Baba atupatie mbegu njema mpya aliyokuja nayo, tupate vitu mbegu takatifu. Sawa jamani? Kwa hiyo tulikuwa tunasukumana sana kutoa fungu la Mungu, si kweli? Ni kwa sababu huko ndani mbegu njema ilikuwa haijakaa sawa. Maana ukianza kutaka kutoa unasikia sauti nyingine, ati hivyo ndivyo mlivyoambiwa, ati kiasi chote hicho unapeleka. Ukishasikia ile sauti tayari unafanya unaacha. Lakini sasa hivi hutasukumwa na yeyote, hutasukumwa na yeyote. Nataka wote sasa tusimame tumshukuru Mungu, maana zile dakika 10 zimekamilika. Ni waruhusu wanaotangulia kwenda mjini wakiwa wameondoka na nini jamani? Maisha yao yote, maisha yetu yote sasa hivi mapema kabisa. Hata kama huko kwenye mkoa wako kuna baridi kali namna gani, utaamkia wapi? Ibadani. Saa ngapi hiyo? Saa 11. Yeah. Hata kama kuna baridi, hata kama kuna snow kama Tukuyu, hata kama kuna baridi kama Njombe au Makambako, utaamkia wapi? Ibadani saa 11. Sawa? Na Mungu akiongea kitu utaanguka nini? Kifudifudi mbele yake. Yeah. Na mwimbaji akisema tunagaragara, wala huulizi, umeshagaragara tayari.
Anayekuwazunguka, sawa? Alafu taona hizo baraka, nione kama.